Na kitu kingine, I'm gonna close off now. Mi nimewambia watu siku ile when I left a video on Facebook. Kuna vitu viwili hapa ama vitatu. Kama hupendi mtu usimfollow kabisa, unajiumiza, hujatumwa, hujaambiwa, wewe ndio umemfollow. Kwa nini unamfollow? Humpendi, anakuumiza, usimfollow. Wachana na huyu mtu, usimfollow. Ukiona huyo mtu kila siku amezidi, we block, mblock huyo mtu. Ukiona Zari hupendi Zari vile anafanyaga, ni block kabla sija kublock. Lakini nishawaambia mimi kwanza hapa niko famous, hata ukini block kule kwa wengine kwenye newsfeed utaniona. Hama social media, hama tu. Ukiona watu wakifanya vitu vinakuumiza, hama social media, hama tu. Tunaelewana? Hama. Ukiona watu wanafanya vitu vyenye hupendi, hama social media kuliko kujiumiza mpaka unasikia unanyongwa hapo. Jamani, get inspired, get motivated by people's life. Mimi kwanza sijaona hater mwenye ananishinda maisha mazuri. Kama ni hater na ananishinda maisha mimi, wallahi sijawahi kumuona huyu. Wa haters wote mnakuwa na maisha mbaya. Mnatandika godoro mbili chini, mnalala kama watu saba. Hao ndio wakipata bando ndio wanaingiaga. Godoro chini, watu saba mnaingia pale kwenye moja ndio ananunua bando za 500. Alafu anafanyia hotspot wengine, ha, tunamchamba leo, tunaingia tunamchamba. Mmelala chini, unanichamba mimi? Hey, nikiamka mwenzangu mimi nikitoka godoro yangu naingia Range Rover naenda ofisini. Wewe ukiamka asubuhi huna hata toothpaste. Huna hata toothpaste. Huna toothpaste. Mjikaribishe. Hii video kabisa mimi niko na, I have fans in West Africa, I have fans in the States, Iran, I have fans globally, all over the world. I have fans. Nikiangalia kwenye my insights, I have fans, lakini Watanzania wenze wanani wale wa anti za Tiffah, mashemeji wanani, nyinyi ndio mna tatizo. Sijui kwa nini ni nyinyi. Tujikaribishe jamani, tujikaribishe. Wewe ukinichukia mimi haikusaidii. Mimi nikikuchukia nitakuchukia vipi? Kwanza sikujui. Sikujui hata nitakuchukiaje. Mjikaribishe. Try and move away from hating. Muachane na mambo ya kusema simpendi Zari. Try and get motivated. Ukiona Zari anafanya vitu vyenye hutaki, wewe wachana na page ya Zari. Wachana na page ya Tiffah ama watoto wangu. Haya basi. Comment nimesoma ndogo. Okay? Nimesoma ndogo because I needed to speak and I can't keep going. Mind yangu ingechanganyikiwa kidogo. Let's try and get motivated with people's lives. Okay? Nasoma comment ndio nimekaa kimya, sorry. Aya, so there's really nothing much. Ndo hivyo nishasema yangu, wenye kumatch, wenye screenshot, wenye nimetukana. I don't give a fuck. I said what I had to say and I said it. There's nothing y'all can do about it because I've already said it. All right? So I'm gonna love you and leave you. Nilikuwa natoka kazini na niona kidogo baridi. It's so cold here. Sio hata kidogo, it's really cold now in South Africa because it's winter. But let's love one another. Yani ti kabisa mimi nimemiss you would have really been so good here. Let's love one another. The world can only be built on love. The world can never be built on hate. Tutauana tu. Tutauana.
And to set the record straight, nishawambia sijarudiana na Diamond, Diamond hajarudiana na mimi. We are just trying to take care of our kids. It's the right thing to do. It's their parental right. Alright? Nawapenda sana sana tena, lakini hapa mlikuwa mmeniuzi. Nikasema wait a second, I need to address this issue. Lakini nawapenda. Mkiniudhi tena nitarudi. Msiponiudhi taendelea kuwapenda pia. See, now I can speak better Swahili. That's it. That's it. Let's love one another. The world can be so much better if there's so much love. Ah, basi, time for me to go. I love you too. I love you 10 much. Ciao Bella. Ciao ciao. A bientôt. Hivi ametuma watoto Tanzania. Oh, no, they belong to Tanzania. They belong there and they will come there. Wewe ukisikia inakuumiza toka tu Instagram. Tena watoto wakikuja Tanzania, balaa limeingia da. Balaa limeingia da. Hama tu Instagram watoto wakikuja. Hama. Mwache kuumizwa na maisha ya watu. Haikusaidii. Inakuongeza uzee. Roho inazidi kuwa mbaya. Wenye roho mbaya Mungu hata pia hataki. Hataki. Na Tiffah, muachane na Tiffah. She's special. She's special to me. She's special to so many. She's special to the world. My child is going to be something. Maybe this video will come up one day. Nitakuwa nisha pengine fariki. I don't know. Inshallah Mungu akiniweka nitakuwepo. Kama sipo, alhamdulillah, I will have lived my life. Lakini one day you guys will be like, you know, when the mother was alive, she said this child is going to be famous. She's going to be special. She's going to be a somebody. Tulieni huko na watoto wenyu wenye hawataki sijui ma attitude. Tiffah ndio mwenye attitude, kazaliwa na attitude from day one. What am I supposed to do? There are some characters kama umezaliwa nazo, when you can't buy them or you just can't copy them. Watu wengi hapa wana copy, wana fake maisha ya watu, wana copy kufanana na watu wengine. It can't be. Original is original, copy is copy. We should know original is original. Sasa kama Tiffah kapewa ile gift ya kukuwa an actress, and that's how she acts, that's how she speaks, that's how she does, kichwa, mikono, it is just Tiffah. Jada Pinkett kazaliwa hivyo na shingo yake, if you can remember her and Set It Off, that's Jada Pinkett, you can't change her. And it's made her who she is today. Sasa wewe leo umize hao, anamwambia mtoto vile kuact, anamwambia huwezi kumwambia mtoto wa miaka 4 how to act, you can't. You can't tell a 3 or 4-year-old child you should act. Mpaka unampa sentence hizo ndefu zote, 4-year-old akumbuke. Eta akasema, hey, mama aliniambia niseme hapa na hivi na hivi na hivi. Maneno yote 4-year-old. Nyinyi watu wazima hapa kwanza hamna akili. Sasa huyo 4-year-old, nimewambia huyo 4-year-old kabisa is combined 50 of you here. Mumwache na attitude, mumwache na uzungu wake, na nyinyi mbaki na uswahili wenu. You stay there with your uswahilini behaviors. Leave her to be whatever she wants to be. A whole lot of parents in Africa, this is what happens. Mtoto anakuambia mimi sitaki kusoma, nataka nicheze mpira. And this child kawa talented sana kwa mpira. Kusoma, akaacha kusoma, hataki kusoma. Wengine sisi hapa fadhali namwambia soma hata mpira utacheza. Wengine anakuambia mimi kusoma kabisa mama, usijaribu hizo fizi, you're wasting time. Vile ameshindwa kusoma, ushaona kuna talent. What do you do? You develop the talent. Hiyo sio kila tajiri eti amesoma. Sio kila tajiri eti amesoma. Hiyo ndio what I'm trying to say. Hiyo ni talent ya Tiffah. Number 2, we support the talent. Ataenda shule, lakini hata hii talent nitasoma. When we were growing up, we didn't have these opportunities. Uwe actress, uwe mwimbi, sijui msanii, your parents will be like, no. It's a different world. Sasa hivi mtoto akiwa kama na kuonyesha she's going to be an actress, maybe she's going to be the Angelina Jolie. Sio lazima aende shule. I will push her as much as I can. It's my duty as a parent. I'm supposed to. But if she gets to a point where like I'm really pursuing my acting career And that's what's going to put food on our table, is going to pay the bills. I will exactly support my child. Nyinyi wenye, oh, sijui kana attitude, oh, katoto sijui kana, you will be sitting behind your TVs watching my superstar kid. Red carpets, wapi na wapi. That's my child. I'm proud of her. Kanawaumiza, but mimi hapa, I'm so proud of her. Oh, katoto katakuwa malaya, so it's okay. It's my child. Kama katakuwa malaya, let me be responsible for that. Not social media. Not social media.